Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Al-Hatimi yupo katika hadhara hii, sijui ndivyo kweli? Hayupo eh? Basi inshallah. Nadhani mashekhe wako wengi, lakini hatuwezi kuwaenea wote, angalau hata kwa hiyo salamu. Ila hapa tuna wazee wetu. Tumeambiwa kwamba mmoja katika wazee huyu mwakilishi wa mufti ambaye ndiye sahibul maqam katika hadhara hii, yeye atasema mwisho. Lakini mbali ya yeye tuna wazee wetu watatu. Yupo Sharif Ahmad Badawi ambaye yeye huyu ni katika walezi wetu, lakini binafsi pia nasema walezi wangu, vipenzi vyangu, ambao naamini kabisa kwamba miongozo yake inanisaidia katika harakati zangu. Yupo hapa. Lakini pia tuna wazee wetu wawili hawa, Sheikh Yusuf Hussein Asubki ambaye huyu ni katika waalimu wangu walionisomesha, na ninaweza kusema kwamba ni katika watu wenye mchango mkubwa sana katika kunisaidia mimi kuweza kujua yale baadhi ninayoyajua ambayo ni machache, angalau nikaweza hata kuongoza wenzangu na mimi na kuwasomesha. Basi katika watu wenye mchango mkubwa na bwana mkubwa huyu Sheikh Yusuf Hussein Asubki, nikikumbuka katika fani ambazo amenisomesha na sikuwahi kusoma kwa mtu mwingine ila kwake, ni fani ya faraidh. Mirathi kama leo naweza kurithisha, basi yote nimepata kwa huyu bwana na vingine nilivyopata kwake. Na pia tuna mzee wetu hapa Sheikh Muhammad Khatib Kigoda ambaye huyu ndio naweza sema kwamba katika walimu wetu waliobaki ni miongoni mwa walimu wazee. Naamini kwamba yeye na Sheikh Subki ni mtu na mwanafunzi wake. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana kwetu sisi watu wa Shamsia. Na kwa wazee hawa watatu waliobaki, mimi sina cha kuwapangia, ni vile watakavyoamua. Sheikh Kigoda kwa kawaida huwa hapendelei kusema kabisa, akisema atoe salamu ni yeye. Sheikh Yusuf Subki ni msemaji, kama atasema ni yeye. Mimi simpangii kwamba Sheikh sema sitoa salamu fanyaje. Wala Said Ahmad pia takachokifanya hapa, nimeambiwa niseme kidogo, nitasema. Nikimaliza kusema basi maiki nitaisukuma kwa Sheikh Subki kule, basi atajua yeye na wazee wenzake. Amma baad, ndugu zangu, Sharifu Saleh Al-Ahdali ametupa mwongozo mkubwa sana ambao tunatakiwa tuushike. Jamani, hawa watu huko nyuma wanatuudhi huko. Hao huko nyuma wanatuudhi. Hebu waambieni wanyamaze, simkalale. Wafuate wewe utaweza, wafuate. Sharif Saleh ametupa aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao wameamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Hii khitabu ni ya waumini, na mtiririko wa aya ambazo hii aya iko katikati ni katika aya zinazozungumza masala ya sahaba, tena hasa kuhusiana na tukio zima la vita vya Tabuk na mutakhallifina.
ambao mutakhallifina wale toba yao mpaka leo twaisoma katika Qur'ani, walikuwa watu watatu. Aya yasema wala thalathati alladhina khulifu, baada ya kusema laqad taba Allahu laqad taba Allahu ala almu'minin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura amewazungumza waumini ambao waumini hawa tunasema ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hali iliyo ya kipekee kabisa, ambayo ukiitatabai utauona utukufu wa watu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataja kwamba amewakubalia toba wale waumini waliomfuata katika saa ya uzito, saa ya uzito katika vita vizito vilivyokuwa na tabu za kila aina, jua kali, joto kali, katika hali ambayo watu hawana kitu, mazao sasa ndio yameiva vizuri, wavune wapate hela. Tutasema hela kwa wakati wetu huu, hata kama ilikuwa hawauzi kwa hela basi itakuwa ni wao, lakini tutasema wauze wapate hela, lakini wakayaacha mazao shambani katika hali ngumu sana, kiasi cha kudhaminiwa na wachache waliokuwa nacho, kama Saidina Uthman radhiallahu anhu, yule ambaye leo ni katika watu wasiofaa sana. Jeshi hili liliitwa Jeshi la Usra, katika wadhamini wake Saidina Uthman radhiallahu anhu. Sitaki niseme sana wala niingie sana katika masuala ya hii aya, isipokuwa tu ni kwamba tufahamu kwamba katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwepo watu wa namna tatu. Walikuwepo waumini, walikuwepo makafir, walikuwepo wanafiki. Hawa makafiri na wanafiki hawa ni watu wa aina moja, isipokuwa walikuwa na tofauti ndogo tu ambayo tutaieleza. Ukiangalia Qur'ani mwanzo wake, baada ya suratul Fatiha, Alif Lam Mim, kinachofuatia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Muttaqina ni kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao ni waumini, ndio waliotajwa hapa mwanzo kwamba wao ni muttaqin. Qur'ani ni mwongozo utakaowanufaisha na kuwaongoza, na kwamba wao ndio wenye kufaulu. Baada ya wao, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Hao ni makafiri, wale ambao wamedhihirisha ukafiri wao, wamekataa kwa nyoyo zao na vitendo vyao na maneno yao. Hao ndio alladhina kafaru, ambao sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ukiwahofisha usiwahofisha, wao hawaamini. Sababu Mwenyezi Mungu ameshajua toka azali kwamba hawa watakufa makafiri. Kundi la aina tatu, Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hilo ni kundi la tatu sasa la wanafiki. Hawa tofauti yao na waumini na tofauti yao na makafiri ni kwamba wale wamekataa waziwazi kama tulivyosema kwa maneno yao na vitendo vyao na nyoyo zao. Lakini hawa wanafiki hawa yaquluna amanna billahi wa bil yawmil akhiri wama hum, katika nyoyo zao hawakuwa na imani yoyote. Na ndio hao aliyowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wakikujilia wewe wanafiki wanasema tunakiri kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu ajua kama wewe ni mtume wake. Ndio maneno anayosema hayo kumwambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Walikuwa wanakwenda na takia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaona takia hiyo eh? Yaquluna amanna billahi bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Wanafiki walikuwa pamoja na sahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawakuwa sahaba, sababu sahaba ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena wanasema akafa juu ya imani. Manake ni kwamba katika thamara, matunda ya suhba, ni mtu afe hali ya kuwa ni muumini. Kwa manijtama maa rasuli sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi, huyo ndiye sahaba. Sasa watu waovu ambao ni wazi na wao ni katika wanafiki, hupendelea sana kutaja mambo ya wanafiki ili wawatie ila sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hawa wanafiki hawa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja katika mambo yao waliokuwa wakienda nayo sana ilikuwa ni kumtia ila Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwasema vibaya sahaba zake. Hata ile uzushi ifki aliozushiwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba kazini ni wao wao, ni wanafiki ndio waliofanya kazi ile. Sasa ukimuona mpaka leo kuna mtu alizungumza lile kwamba ni waki limetuka, ujue huyo ni mnafiki. Kwanza ni mnafiki kwa sababu gani? Anaendeleza yaliyoanzishwa na wanafiki wale, pamoja na kwamba lazim la aya isemayo innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale walioleta uzushi ni kikundi katika nyinyi. Mwenyezi Mungu akiishiria tukio hili la nani ile, lazim la aya hii ni kwamba mtu akisema Bibi Aisha kazini, huyo ni kafiri. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imesema hakuzini ni uzushi. Wewe ukisema kazini, maanake Qur'ani imefanyaje? Imesema uongo. Wewe je, ni muumini kweli? Hapo hakuna imani, wewe si Muislamu. Na vile ukisema kwamba wewe ni katika Waislamu, tutakavyochukulia sisi, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Na kama tulivyosema kwamba kipindi hicho kazi kubwa ya wanafiki ilikuwa ni kuwasema vibaya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume mwenyewe. Basi ukimwona leo mtu amsema vibaya sahaba, ujue huyo anaendeleza kilichoanzishwa na wanafiki wa zama hizo, na yeye pia ni katika wanafiki. Waislamu tusidanganyikeni wala tusidanganyaneni kwamba eti umoja wa Waislamu ni sisi kuwa pamoja na kuwa kitu kimoja na watu ambao wawasema vibaya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti kwa kisingizio cha kwamba wao ni katika ni wapenzi wa Ahlubaiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlubaiti walikuwa ni wapenzi wa sahaba, walikuwa wakiwapenda sahaba na wakiheshimiwa pia na sahaba. Hii ndio hakika. Na tuangalieni sana hawa wenyewe kwanza hawa, sijui kama kwa dhati, kwa sababu wajua hawa ni watu watakia, ni watu wa nifaq. Sijui kama hata huyu Saidina Ali naye pia hawamtaji kitakia, sijui. Na wasiwasi vile wakimtaja Saidina Ali kwamba ni mtu wao, inawezekana pia uenda naye kitakia. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe useme kwamba imama ni nguzo katika nguzo za dini kama alivyosema Sharifu pale, ndivyo wanavyoitakidi kwamba imama ni nguzo katika nguzo za dini. Halafu sasa Saidina Ali karramallahu wajha ndiye imamu mwenyewe wa kwanza Aliyehusiwa hasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo anavyoitakidi. Sasa huyu imamu wa kwanza aliyehusiwa na Mtume, nguzo katika nguzo za dini yavunjwa, katulia tuli. Aja Sayyidina Abi Bakri achukua aupora ukhalifa kutoka kwake, nguzo ya dini yavunjwa, katulia. Aja Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, nguzo ya dini yavunjwa, katulia. Aja Sayyidina Uthmani hal kadhalika, mpaka huko Sayyidina Uthman kashauliwa, sasa ndo aja kuwa khalifa yeye. Sasa huyu sikavunja nguzo ya dini huyu, ni kwa uoga, ni kwa imani dhaifu, au ni kwa kitu gani? Tuangalieni sana hawa watu, si watu wazuri kwetu jamani, tuangalieni sana, sio tukokotwe tu, sio bora walete mchele tu kwenye maulidi na mbuzi. Tuangalieni, afadhali haya maulidi tuyasomeni, tupeaneni maji ya uhai, tutawanyike, kuliko kuwa kwaliwa mpunga alafu umeletwa na watu ambao kila ukiwapima kwa kila upande sio. Huyu Sayyidina Ali na Usiaswenda naye kitakia kama nilivyoeleza. Lakini hata ukiangalia pia kati ya Sayyidina Ali na mwanae Sayyidina Hussein, nani anayeadhimishwa sana? Sayyidina Hussein, eh? Mshaona siku Sayyidina Ali pia aliuliwa, eh? Si aliuliwa pia? Siku ya kuuliwa kwake mshaona maandamano makubwa yakifanyika kwamba Sayyidina Ali kauliwa, jamani, sasa leo ni siku ya maandamano na nguo zetu nyeusi, tukaomboleze, tujipige mapanga. Mshawahi kuona hivyo? Lakini ikiwa Sayyidina Hussein ndio mambo yote yanavyojitokeza. Ukiwaambia kwa nini huyu Sayyidina Ali hakupigania huu ukhalifa, wanasema kwa sababu hakutaka Waislamu kupigana, aliona kuwe na amani. Je, zama za Sayyidina Muawiya baada ya kuwa khalifa ni yeye sasa, si alipigana pia? Sasa hapo napo ni kwamba Sayyidina Ali majara baina shihabi na sukutu, sisi Ahlusunna wal Jamaa ndio itikadi yetu kwamba kati ya swahaba wale walivyopigana, sisi mambo yale hatuyaingilii, na itikadi yetu ni kwamba wote walikuwa ni mujtahiduna, wa kullu mujtahidin imma mukhtiun wa imma musibun. Kwa wale walijitahidi, ijtihadi ya Sayyidina Ali karramallahu wajha, aliona kwamba yafaa kupigana na kina nani wale kina Zubair, Sayyidina Zubair bin al-Awwam aliona yafaa kupigana na Sayyidina Muawiya na kikundi chake kwa ijtihadi yake, na wale nao pia ni hali kadhalika. Pamoja na kwamba tukifuatilia vizuri suala la vita vya Sayyidina Ali na kina Sayyidina nani Zubair bin al-Awwam, tukifuatilia vizuri tunakuta kwamba kulikuwa kuna watu ambao ndo walilazimisha papiganwe, lakini hawa mabwana wakubwa wenyewe walikuwa tayari wameshafikia hatua ya suluhu, ila kwa sababu watu waovu walikuwa ndani ya moja ya makundi mawili haya, ndio walichokoza vile vita usiku, vikenda vikapiganwa, ikaonekana kila upande wakaona kwamba wenzao wamewavamia, ndio pakapiganwa. Huko hatuingii, tuangalieni hapa tu kwanza kwa hawa watu wetu. Sasa ili nisiendelee kurefusha, maana nisharefusha tayari, ili nisiendelee kurefusha, tujueni kwamba hawa jamaa si watu wazuri. Kwa hiyo kwa kuwa si watu wazuri, wafanye mambo yao na sisi tufanyeni yetu, wala hakuna ubaya wowote utakaotokea. Wao wakifanya yao, sisi tufanye yetu, hakuna ubaya. Wakristo siwafanya mambo yao humo, kuna ugomvi gani sisi na Wakristo? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, wale ambao hawakuwapigeni vita wala hawakuwatoeni katika miji yenu, Mwenyezi Mungu hawakatazeni nyinyi kuwatenda wema na kuwafanyia uadilifu. Mwenyezi Mungu hakatazi, lakini anil ladhina lam yuqatilukum, Hawakupigana na nyinyi. Kuna kupigana kwa namna mbili. Kuna kupigana kwa maneno na kupigana kwa silaha na hata kwa vitendo. Sasa mashehe zetu huko nyuma kulikuwa kuko kimya, hapasemwi Shia, hapasemwi nani. Kwa sababu gani? Kila mtu alikuwa afanya yake. Lakini leo za rushwa clip za kutukana swahaba, hatuwezi kunyamaza, lazima tuseme. Leo waingia kwenye hadhara zetu huku ili waje wachukue waumini wawaingize huko kwenye nifaki. Hapo hatukubali, pia tutasema. Kutosema itakuwa ni kuificha haki. Kunyamaza tu, tukaja humu tukasoma maulidi, watu wamejipanga humu, wakaonekana na wao wafaa. Maana yake ni kwamba kundi hili lote lililo hapa hili ni sawa sana kulikata katikati, kusema nyinyi nendeni tu kamtukaneni Saidina Abi Bakri, nendeni kamtukaneni Bibi Aisha, nendeni kafanyeni takia huko. Ni sawa sawa na kufanya hivyo. Ndio maana twasema. Lakini pia wale mashehe zetu, si mashehe nisema au mashehe zetu jamani, mashehe eh? Wale mashehe wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo. Wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. We kama huwezi kusema tulia. Kama ushapewa bahasha, tafuta mahali upumzike. Acha wanaosema waseme. Acha wanaosema waseme bwana. Sio kufunga watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utaenda kumwambia nini Mungu? Hebu tuweni na ghera na dini yetu bwana. Hawajui na maana wanaposema au wasema tu. Kwa hiyo bwana, ukweli ni huo, anayetaka ni huo, asiyetaka pia ni huo, anayekasirika akasirike, lakini ndio tushasema na hatutaacha kusema. Mwenye majambazi wake awatume waje watuue, itakuwa tumekufa kwa ajili ya Allah. Maana nasia kuna kuuana uana. Ah, basi mtu na watume waje watuue, si basi? Kwanza tuongoja nini katika dunia hii? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.